Hapa kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kusherehekea. Kazi ya pili ni uzinduzi wa mpango wa kitaifa wa haki na ustawi wa watu wenye ulemavu, wenye ualbino, lakini uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa teknolojia saidizi wa mwaka 2024 hadi 27. Sambamba na matukio haya, siku ya leo tunapoadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kukuza uongozi wa watu wenye ulemavu kwa ajili ya mustakabali jumuishi na endelevu. Siku hii kama mnavyofahamu huadhimishwa kila tarehe 3 Disemba kufuatia tamko la Baraza la Umoja wa Mataifa katika azimio namba 47 mkwaju namba 3 la mwaka 1992 lililohimiza kuinua ufahamu wa jamii juu ya haki za watu wenye ulemavu duniani. Na sisi kama taifa tunaungana na wengine duniani katika kuadhimisha siku hii muhimu kwetu sote, tukitambua kuwa ni siku muhimu kabisa. Serikali imeendelea kutoa elimu bora kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kupitia hatua mbalimbali. Mwaka wa fedha 2023/24 serikali ilitoa kiasi cha fedha bilioni 4.3. Mwaka 2025 imetoa kiasi cha shilingi bilioni 4 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa saidizi kwa wanafunzi waliopo katika shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu. Vifaa saidizi hivi pamoja na mashine za braille, emboza, shimesikio, lenzi za kukuza maandishi, fimbo nyeupe na viti mwendo, hivi vinawawezesha wanafunzi kushiriki vyema katika kujifunza wakiwa mashuleni na hivyo kutokuachwa nyuma kwa sababu ya ulemavu. Serikali vile vile imeendelea kuimarisha huduma za afya kwa watu wenye ulemavu ikiwemo wenye ualbino kwa kuendelea kujenga vituo vya kutolea huduma za afya vilivyopo na miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu, ambapo hadi kufikia Machi 2024 Tanzania ina vituo vya afya 12,266, kuanzisha vituo vya uchunguzi wa matibabu ya saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino katika hospitali ya Ocean Road na Muhimbili katika mkoa wa Dar es Salaam, Bugando huko Mwanza, KCMC Kilimanjaro, hospitali ya mkoa wa Morogoro, Lindi, Mara, Iringa, Singida pamoja na hospitali teule ya Muheza.